Waliwaambia we are the club above all, hawakutaka kuamini, lakini pia waliwaambia tunao viongozi ambao ni makini sana, hawakutaka kueleweka. Kuna mwanasiasa mmoja aliwahi kuniambia kwamba tengeneza tatizo alafu ulitatue, yani create the problem and then solve it. Hayo ni maneno ambayo niliishi nayo na sasa nimeona wananchi wakiyatimiza katika macho yangu. Kivipi sasa? Wakati hili kombe wanamtumia Haji Sunday Manara kuliita kombe la walioshindwa ama kombe la luza, walileta taharuki kubwa katika mahasimu wao wa jadi ambao ni Simba Sports Club. Lakini pia hao hao Young Africans, haikupita miaka wala mwaka, ni miezi michache tu iliyopita mpaka wao kuangukia katika nafasi tena ya kushiriki katika kombe hili. Pia wao ndo wameweza kucreate pia kwamba tatizo walilolitengeneza la kuonekana kwamba kombe hili ni la loser, sasa wameweza kulitengeneza pia kuwa ni faida kwa taifa, kwa maana wametaka kuwanyoosha midomo kwamba je, tuliwaita losers, mlienda mlifanya chochote? Hapana. Sisi hamna nafasi ya kutuita tena losers kupitia huko ambako nyie tuliwaita, ila sasa sisi tuiteni washindi. Wabongo wanakuambia hii ni enzi ambayo Tanzania Wema Sepetu yuko na mtu ambaye hawakutarajia kuwa naye, lakini pia ni baada ya Hamisa Mobetto kuwa mama wa watoto ambao wote ni wa masuperstar na matajiri. Hii ndo nchi ambayo TRA na wafanyabiashara hapa Kariakoo ni zengwe, lakini pia ndo nchi ambayo kila kukicha ni furaha kwa wananchi, na hii ndo Young Africans inaandika historia katika mipaka ya hapo Soweto, South Africa. Yani ameweza kuwagaragaza vibaya kabisa hao Marumo na kuweza kutinga katika hatua ya fainali, na ni kwa mara ya kwanza kabisa timu kutoka Tanzania kuweza kufika fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika ni shangwe, ni furaha. Shangwe zianzie katika barabara ya 12 pale Tanga kwa Mama Chibonge kuelekea katika mitaa ya Twiga na Jangwani hapo Kariakoo. Lakini pia hizi shangwe zisishie hapa mpaka kilipo kitovu cha baba wa taifa pale Butiama mkoani Mara, na kuja kusindikizwa na kelele na nderemo alipo furugwa au alipofurumushwa pale Sultani kutoka pale Zenji katika visiwa vya Karafuu. Lakini pia bata lisishia hapo, lija kumalizikia katika jiji la miamba na samaki pale Mwanza na Tanzania, au pale kwa kina Rajabu wa Konde Music Worldwide hapo Mtwara kwenye gesi, au sio? Hii ndo Young Africans na hii ndo Tanzania, hii ndo Afrika. Tuendelee kusherekea ushindi wa taifa ama ushindi wa Young Africans. Oh yes, kikubwa zaidi ni wewe kusubscribe. Baada ya kusubscribe na turn on notification. Asante.